Jamani, mimi si ndo babu? Sasa nikisema wajukuu zangu wewe unaitikia tu. Sasa jamani, kuna kaigizo kidogo, wale ambao kwenye ile igizo wameandaliwa, naomba dakika moja, dakika tatu tu wajukuu zangu. Wako wapi? Tujiandae haraka haraka. Wale kwenye kile kiigizo kidogo kimarembezo. Dakika 5 tuwajiandae. Tunaacha jamani. Kaigizo kadogo kanafundisha, naomba msikilize. Naomba mtusikilize dakika 3 tu zangu. Safi sana. Wajukuu zangu. Wale naomba ni maiki nyingine. Hamjambo?
Jambo.
Wazima kabisa.
Wazima.
Za nyumbani kwenu?
Nzuri.
Za wazazi?
Hawajambo.
Mko vizuri sio?
Ndio, hawajambo.
Niambieni kilichowaleta, maana mmekuja hai hai leo.
Tumekuja kuomba usia.
Usia gani tena?
Kule kwetu kule watoto yani wameharibika.
Watoto wameharibika.
Ndio.
Shida nini sasa?
Hawaendi kanisani, wako wanazagaa mitaani.
Hawaendi kanisani, wanazagaa mitaani. Hebu sogeni kwanza. Sogeni kidogo. Wanazagaa zagaa mitaani, sio?
Ndio.
Vibaya sana. Wazazi wao wapeleke kanisani?
Yaani wale wakienda mpaka wasikie kitu chakula kule ndio wanaenda.
Cha. Mpaka siku kuna chakula ndo anaenda kanisani. Kwa hiyo wazazi wanataka wapeleke watoto kanisani, si ndio? Sasa wajukuu zangu, Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo nani hata uzee wake. Mtoto mleavyo ndivyo, mtoto mleavyo ndivyo.
Ana busara.
Sasa wajukuu zangu, mbona mnavuta bange? Wewe mtoto. Nyie wajukuu zangu, mbona kama mmeharibika?
Wewe nani katuharibu? Hujaleta wewe, umeletwa na wengine, sisi mjinga.
Sasa wajukuu zangu, nyie sikilizeni, hebu simama kwanza. Simama hapa kwanza. Simameni kwanza. Mnavuta mnajua.
Hata kama tunajua tushasoma sisi mwaka jana na
Sasa wajukuu zangu, mbona kama mnaharibika?
hatuharibiki, sisi tushakomaa.
Mnaharibika wajukuu zangu, mnaharibika.
Hatuharibiki babu, sisi ndo tushasema tumevuta tangu muda sasa, mbona hatujaharibika?
Acheni bangi wajukuu zangu.
Hatutaki,
Bangi acheni, itakuja iwaharibu wajukuu zangu. Hebu shika chini kwanza.
tutaacha hiyo.
Shika chini hapo. Kwa jinga jinga. Vingine.
Samahani, hujui uchungu wa mama wewe. Sio kweli wanangu, umenielewa? Hujui uchungu wa mwana ujuaye mzazi upo? Upo. Kwa hiyo sio kila mtu unayemuona unampiga mpiga. Upo babu eh?
Jamani. Wazazi sikilizeni, jambo niwaambieni. Mtoto ni wa kwako akiwa tumboni kwako, akishakuja duniani ni wa ulimwengu. Sasa mnaona mtoto anavuta bangi, mimi nawaadhibu, wewe mama unanijia juu kama utakifuta kuniua.
Sema mama wewe ndio uliyataka mama, ukutulea vizuri. Hata Biblia inasema mlee mtoto kwa njia impasayo na hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo babu, tunakuomba utusamehe.
Sawa sawa jukuu zangu. Na wewe mama unapokuwa unalea watoto, unapoona mtoto anaadhibiwa na mtu mzima, wewe unapokuja juu kama utafufuka kwenda kuzima moto, mamangu alikuwa anakuja mimi nikajua kuna unakuja kuzima moto. Kumbe unakuja kujenga nini, unakuja kuadhibu watoto kisa unavuta bangi.
Samehe babu, wewe ni mama tu, wengine anatuelewa.
Basi wajukuu zangu mimi niwasamehe, hebu tupeni kwanza hizo bange. Safi sana. Sasa wajukuu zangu, Biblia inasema tukue katika misingi ya Kikristo na kumjua Mungu. Wajukuu zangu, kumjua Mungu kuna kila kitu. Sisi tunaelewa wajukuu zangu, na msiache kwenda kanisani, si ndio? Msiache kwenda kanisani wajukuu zangu. Mama, umenisikia? Haya.
Sana jukuu zangu. Ah, jamani. Safi sana jamani. Sasa jukuu zangu niwaambieni jambo, si ndio? Nyie nisubirini pale uwani, mimi nakuja. Bwana ongea na mama. Kwa hiyo mama unaniambia kwamba watoto waende kanisani, si ndio? Safi sana. Wazazi jamani, usimlee mtoto kama utakufa naye. Yaani unamlea mtoto kana kwamba ukifa na yeye mwenyewe anakufa, utawaachia watu duniani. Na maisha sasa hivi jamani, kumlea mtoto ambaye hajafundishwa katika misingi ya kumjua Mungu ni hatari. We mtoto unampa kila anachotaka, unamnyima kwenda kanisani. Wazazi wengi sasa hivi tunawapa watoto kila wanachokitaka, tunawapa, hatuwapi kila anachostahili. Mtoto mpe anachostahili, usimpe kila anachotaka jamani. Lakini tusiwanyime kwenda wapi? Kwenda kanisani. Angalieni wale wenzetu wale, asubuhi, mchana, jioni. Mtoto akija kanisani tu Jumapili akichelewa, mama unawaka kama atakufa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mama, mimi nikuahidi siku nyingine unapoona mtoto anachapwa na mtu mzima, usije juu, wewe uliza, sawa mamako? Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Babu na Hadithi za Biblia, natoka Upendo TV.